Kutakuwa na mafunzo kwa wanamichezo, watatembelea akademi mbalimbali, lakini pia watakuwa na misafara mbalimbali, watafanya matembezi mbalimbali katika vituo vya watalii. Lengo wanaboresha michezo, wanakuza michezo, wanajenga uwezo wa michezo, lakini wale wageni ambao watakaokuja watapata kuona uzuri wa nchi yetu katika kisiwa cha Zanzibar na bila shaka kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mikoa mbalimbali. Niwaombe vyombo vya habari, katika hili mna mchango mkubwa sana wa kutangaza, wa kuiambia dunia kuwa Zanzibar kuna nini, lakini wa kusaidia ile nia ya serikali ya kufanya michezo iendelee, lakini pia na utalii uendelee. Nyinyi ndio tunasema ndio wasemaji, sisi serikali tukishasema, tukishaanzisha, nyinyi mtusaidie kupaza sauti ili duniani wajue, tuwahamasishe wananchi kushiriki katika kongamano hili. Kwa hiyo muwe mabalozi wazuri katika vipindi vyenu, ndugu waandishi wa habari, niwaombe katika social media zenu ili muweze kulisemea hili.
Kwamba tunaleta wataalamu ambao wanatoka nchi mbalimbali, wanakuja hapa, wao tayari wana uzoefu kwenye maeneo ambayo tunakuwa tuna identify ndani ya mwaka huo, kwa sababu kila mwaka kunakuwa kuna topics ambazo tunaziongelea. Ni kukutanisha wadau wa soka, lakini pia wadau ambao wanatoka maeneo mengine. Tunaweza tukawasimamia na kuwapeleka sehemu mbalimbali, kutoa wachezaji wetu wa Kitanzania, kuwatoa pia kutafutia chances.
Mwenzangu Peter alipokea shauri wangu na akaniambia basi rais, na kuunga mkono tutalifanya huko. Kwa hiyo nishukuru kwamba mimi na Peter tulianzisha, lakini nyote mmelikubali na nyinyi mkaliunga mkono, basi nikupongezeni pia.
Tunahitaji viwanja vizuri vya michezo, tunahitaji mashindano labda ya uvuvi, tunaita fish tournament na vitu kama hivi. Hivi vyote vikifanyika ndio uchumi wa buluu unahuika. Kwa hiyo nachukua fursa hii kusema kwamba hii Tanzania Football Summit kama inavyoonekana hapa theme yake kwamba ina connect na uchumi wa buluu ni kweli kabisa, na sisi uchumi wa buluu tunaunga mkono 100 juu ya 100 kwa sababu hii ni platform ambayo hii agenda ya uchumi wa buluu itakuwa imetangazwa katika dunia nzima, na ikiwa ni hivyo ni kusema kwamba tutaweza kupata investment nyingi, watu wengi wataweza kuelewa na watatusapoti.
Sports tourism au wanaita utalii wa michezo ni muhimu kwetu sisi katika ajenda kuu zetu sisi au katika mikakati yetu ya kukuza utalii tumeweka ajenda ya kukuza sports tourism. Kwa hiyo mikutano ya namna hii ni mikutano ambayo tunatarajia pia itaweza kuvutia watalii wa aina maalum.
Na ni kongamano ambalo lina mada ambazo zimeshiba na ndio changamoto hasa ambayo inatukumba wale wadau wa michezo hapa nchini kama utawala bora na jinsi ambavyo tutaunganisha au tutaoanisha utalii, uchumi na michezo. Tunasema tu michezo ni ajira, michezo ni uchumi, lakini mada hizi zitatusaidia sana.
Kwa kweli anazungumza kwamba kwa kweli tukio hili tunakwenda kutazama mpira wa miguu kisayansi. This is science of football. Huwezi kujifungia tu Tanzania au kwenye kisiwa ukafikiria kwamba unaweza kucheza mpira peke yako, lakini ukiwalika na wenzio ukawasikiliza uzoefu waliokuwa nao, na hivi ndio watu wanavyofanya. Kwa hiyo kongamano kama haya yapo duniani kwa katika fani tofauti, lakini AfriSoccer ametuletea kitu ambacho kwa kweli mimi niliposhauriwa mara ya kwanza jambo hili nilipiga makofi sana. Peter anafahamu tulipokutana kule Dar es Salaam kwenye jambo hili, kwa sababu nafahamu umuhimu wa matukio kama haya.